Unajua mke wangu alikufa. Sasa alipokufa, sasa hey, ajinga wako nikapata alipokufa sasa, wajua nilikuwa na kanisa kubwa sana, kubwa huku ndani, wanawake wananiwashia moto, wengine walikuwa wananipatia gari, eh? Wengine wananipatia shamba. Mmoja alinipatia shamba niliuza nikapata 42 million. Wengine walikuwa wananiwekea kwa account pesa. Sasa hey, siku nao wanawake walikuwa, mmoja alikuwa mzee kuliko mimi miaka 4, mwingine alikuwa daktari, mwingine alikuwa na watoto wake wakubwa. Sasa unajua mimi ni ex prisoner, nikajiita ka mkutano, nikasema sasa hii ng'ombe unaoa, mtaenda mzeeke, mkuje dawa ya presha nyote wawili mkufe. Si uoe msichana ukizeeka atakwambia mzee, umekunywa dawa ingine usikunywe. Nikaenda halo, utajipanga tu. Sasa huyo daktari alikuwa mzuri sana, nikafikiria nikasema, huyo tukikosana ni daktari atanidunga sindano, eh? Atanidunga sindano nilewe, aweke taito zangu zote kwa watoto wake. Sasa nikasema wacha nichukue aka kadogo kitabu kawe kazi kakubwa kakubwa, mimi nishaingia ndege ya mbinguni.